Kwa kuwa huyo mwanamke ana pesa, toka naye wewe. Alafu Zaituni niachie mimi.
MZEE WA HOVYO wanamuita Blaki wa hovyo.
Baba, unasemaje? Ndo hivyo.
MZEE WA HOVYO wanamuita Blaki wa hovyo.
Sawa mwanangu, nikutakie kazi njema.
Hovyo.
Sawa baba, acha mimi nikafanye kazi yangu.
MZEE WA HOVYO.
Anapenda mademu
Kudadadeki, nitakupiga bonge la ngumi. Baba, nitakupiga bonge la ngumi. Sitaki masiara katika mambo yangu. Sihitaji. Nimekuja hapa kukuomba ushauri na sio kunianza kuletea masuala ya umalaya. Mimi sitaki uniletee masuala ya umalaya.
God have mercy upon us.
Mimi ni mtoto wako na huyo demu ambaye nimetembea naye wewe ni mko wako. Vipi nikuachie, yani nikuachia na kuachiaje kwa mfano yani? Hey, hey. Yaani kinyago umekichonga chenyewe leo kinakutisha. Eti hii nitakupiga mgumi. Shenzi matusi. Jaribu sasa. Jaribu kunipiga hilo gumi lako. Sasa kwa kuwa umeniuzi nakwambiaje, huyo Zaituni mimi simuache. Nishampenda. Ni mwanamke wangu kuanzia leo. Umuache ama usimuache, hiyo ni juu yako. Mimi nilijua nakuja kuongea na baba. Na sio baba tu, nilisema nakuja kuongea na mwanaume mwenzangu. Na sio mwanaume tu, nilisema nakuja kuongea na mzee. Kumbe mzee mwenyewe ni wa hovyo. Unakuja kumwambia mtu akushauri mambo ya maana, yani si bora angebaki mama.
God have mercy upon us.
Nini? Yani bora angebaki mama yako. Ina maana mimi shenzi matusi. Unasemaje? Kudadadeki wewe. Wewe unanichanganya mimi eh? Sasa subiri. Huyo demu wako nafanya kweli. Kwa kuwa nilikuwa natania, namtaka kweli. Zaituni nakupenda. Nakupenda Zaituni.
MZEE WA HOVYO wanamuita Blaki wa hovyo, wanamuita MZEE WA HOVYO.
Hey, hey. Ndugu langu limekuja leo. Licha limekaa huko muda mrefu, halipigi simu. JM limekuja. Na kweli limekuja tu. Basi lijue lina shida. Ehe, niambie.
God have mercy upon us.
Mzee Jangamoyo, mbona kama unaning'ola hivi kama unanisema, eh? Hey, hey. Kusemwa kweli toka umeondoka leo, haujaja. Alafu hujui mimi nililoga kupata utajiri wewe. Nililoga kuupata utajiri wako, lakini toka umeondoka wewe haujaja tena. Umekuja hapa na shida gani? Niambie. Najua umekuja hapa hauna lolote la kuniambia zaidi kwamba kuna matatizo yamekufika. Niambie tu, wala usizunguke sana. We ni ndugu yangu, mimi nakusaidia. Kwa kweli siwezi kuficha ukweli. Kuna matatizo mimi yamenipata rafiki yangu kipenzi.
God have mercy upon us.
Ilipelekea niende kwa mganga mmoja anaitwa mganga Magia. Ni mtoto, yani ni mtoto. Yani kwa mimi sasa nina hela na mimi ni mtu mzima. Nikaanza kumdharau. Ilikuwa episode ya kwanza ya MZEE WA HOVYO. Nimeanza kumtukana matusi we. Mwisho wa siku kale katoto kakayeyuka yeyu. Ghafla tu mimi nilipoona rahisi ni pale kwenye feni. Waliotazama episode ya kwanza wanaelewa. Kwa hiyo mimi sitaki tena kurudi kule. Nikakumbuka kuna mganga mmoja ndugu yangu aliyeweza kunisaidia mimi kuupata huu utajiri. Na ndiyo maana nimekuja kwako hapa mzee Jangamoyo, rafiki yangu kipenzi, naomba unisaidie kwa haya matatizo niliyokuja nayo. Matatizo, matatizo jamani, matatizo, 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 matatizo jamani, matatizo, matatizo, Mtu aji kwenye raha anakuja kwenye matatizo. Pumbavu, sikusaidii. Mimi sikusaidii. Haiwezekani wewe upate utajiri wako huko, uishi huko kwenye raha zako, kwangu mimi huku unijie kwenye matatizo tu. Nilikuwa na kuchallenge tu hadi sia. Sikusaidii, toka shenzi.
Rafiki yangu kipenzi, unavyonifukuza mimi niende wapi, kwa nani? Haya ni masuala ya kuongea tu. Ni kweli nimekaa muda mrefu bila kuja kwako na sio mbali. Najua nimekukosea, naomba unisaidie kwa haya matatizo. Mpaka nimeinua miguu yangu nimekuja hapa, thamani yako nimeijua mzee Jangamoyo, naomba unisaidie. Nisaidie mimi mzee mwenzako, nazalilika. Kuna mtu anataka kunipiga mimi makofi huko. We akome. Hapo ndipo anapotaka kunishika makende yangu. Nani anayetaka kukupiga makofi mzee mwenzangu kama wewe? Anaitwa nani? Majina yake yote matatu? Je, una picha yake? Ulimchota unyayo? Kwa kweli sijafanya chochote ulichouliza hapo, lakini najua sifa zake tu. Yei fumula yei kuda dedeki. Nani ambaye anamtaka kumpiga makofi ndugu yangu? Wazimu umenipanda. Hebu niambie, mlifanyana nini mpaka anakutishia wewe kukupiga makofi? Nani huyo? Unajua mimi kama unavyonijua mimi, nilichukua gari langu nikaona hapa sasa ni pakupaki gari langu barabarani tu, nishuke kwenye gari nikojoe, nirudi niondoke. Ndipo akaja afande. Sawa. Alipokuja afande akanambia toa gari lako mimi nipite, kwa sababu huku pembeni kulikuwa kuna kibonde. Sawa. Kwa kuwa alikuwa hana subra, akaja kwenye gari, mimi nitoka nawasha gari, akanichomoa. Akaniambia mbona unapaki gari kwenye barabarani? Akanivuta nje, akanipiga makofi. Aliponipiga makofi akanitoa. Bado ananiambia nikamwombe msamaha ndani ya siku mbili. Mimi sikuenda, lakini kuna vitisho ambavyo amekuja navyo. Nikasema huyu anijui vizuri kama mimi ni rafiki yangu mzee Jangamoyo. Anawezekana mkubwa sana kumfundisha adabu huyo. Hii story nimeletewa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe usinifiche. Unaweza kunihadisia kila kitu na kuniambia kwamba hiyo story, hicho kitu kimekutokea wapi. Usinifiche, ninakuomba usinifiche. Ina maana hadi huyu mzee mwenzangu taarifa hii ya kulamba makofi na huyu afande imemfikia. Mimi huyu simwambii ukweli, simwambii ukweli. JM, unawaza nini tena? Nimekwambia hivi, usinifiche. Kuna mtu kaja kuniletea hiyo story hivyo hivyo mnavyohadisiana, akakutoa nje, akakupiga makofi, akakwambia siku mbili uende ukamwombe msamaha, sijui nini. Kwa hiyo wewe usinifiche. Hiyo story imetokea hapa mtaani kwetu ama ni wapi, ili nikianza kumkomesha nikae nijue. Amna, nilikuwa najaribu kutafakari kwa sababu mimi na mambo mengi. Hii story haijanikuta hapa hata kidogo, sio hapa. Hiyo story nilikuwa Kigoma huko. Sio hapa Kigoma. Nilipoenda kule nikakutana na huyo nini huyo mwanajeshi wa Kigoma. Kwanza ana tamaa tamaa, alikuwa anahitaji pesa yule. Sasa mimi sitaki kwenda mpaka Kigoma kuomba msamaha. Na Yesu, najua wale mwanajeshi ana viunganishi vingi, anaweza kupanga panga mipango. Mimi huku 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 nikatua mbaloni huku huku, na ndio maana nimekufuata wewe ili nisiweze kuingia matatizoni zaidi. Amenipiga makofi mzee Jangamoyo, amenipiga. Kama imetokea Kigoma, huyo mtu lazima ashikishwe adabu. Lakini kama ingetokea hapa, kuna namna fulani tungeweza kulifunga funga. Lakini kama Kigoma, huyo mtu lazima ashikishwe adabu. Na unajua mimi uganga wangu umekaa mdomoni tu. Kama ningesema kitu fulani kuwa hivi, hapo hapo. Sio lazima umchote unyayo, sio lazima umtaje majina yake matatu, wala sio lazima kitu chochote. Lakini sasa niambie wewe, unataka tumfanye nini huyu afande?
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo.
Hivi huyu ni baba ama ni baba ile? Mtu unakuja unamwambia baba, wewe ni baba yangu, wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe ni mzee, wewe una mindevu meupe, ni shauri baba. Anakwambia anamtaka mkwewe. Kashikilia kabisa bango, namtaka huyo Zaituni, namtaka. Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani katika siku ambayo umenivunjia heshima na sitakuja kukuheshimu leo, hata kama movie hii ikiisha, yaani nakumaindi ukweli ukweli. Mimi nakwambia kweli, nakumaindi ukweli ukweli, haiwezekani iwe movie hata kama ndio umepangiwa kimovie movie. Unamtakaje mkweo wewe? Kinalalamika sasa. Ulinitoa mimi, yaani ukamfanya babako na samani. Leo unalalamika nini we mtoto wewe? Kipi ambacho kinakufanya wewe unalalamika sasa hivi?
Ulinitoa mimi kwa fujo. Toka, nina maongezi na baba. Baba yako umemuona? Huyo ndio baba yako sasa. Umemuona? Hey! Mama, huyu baba si ulimuokota wapi? Na mimi siwezi kumheshimu kuanzia leo hii. Sio movie hii tu ya mzee wa ovyo. Hata kama movie nyingine inaokuja siwezi kumheshimu. Haiwezekani anataka kutembea na zaituni. Mbona kwenye joka la kichawi hajatembea nayo kisauti? Yaani yote hayo. Sasa nakwambiaje? Mimi nilikuwa namhadisia tu hapa. Nilikuwa namhadisia kuhusu yani ili aweze kunishauri. Sasa story yenyewe iko hivi. We, koma kabisa. Hiyo story yako ukamhadisia huyo huyo baba wako mzee wa hovyo. Usinihadisie mimi. Kama ulishindwa kunyadisia mimi mara ya kwanza, na sasa hivi usinihadisie tena. Mimi yayo huyo naondoka. Huyo.
Mzee wa ovyo wanamuita Blaki, wa ovyo wanamuita mzee wa
Ehe, niambie rafiki yangu, unamtaka huyo kijana, huyo afande ulionihadisia tumfanye nini? Tumfanye awe shoga. Awe shoga, una uhakika? Ndio, mfanye awe shoga. Mizimu ya mzee Jangamoyo, popote mlipo, kutokana na kauli zangu ambazo huwa zinatokea kweli na stori nzima ambayo alihadisia huyu rafiki yangu, aliyemtoa kwenye gari, aliyempiga makofi, aliyemwambia siku mbili aende akamwombe msamaha, afande awe shoga hivi sasa hivi. Hapa nioge ni zangu kazini.
GADAF MTAA, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAF MTAA.